Penutupan mendadak perbatasan antara Republik Demokratik Kongo dan Rwanda memicu kepanikan serta membuat banyak pelancong terlantar di kota Goma. Kebijakan ini diambil setelah otoritas mengkonfirmasi kasus Ebola dan meningkatnya kekhawatiran penyebaran wabah ke negara-negara tetangga. WHO telah menetapkan wabah Ebola terbaru di Kongo sebagai darurat kesehatan global setelah lebih dari 300 kasus dugaan dan puluhan kematian dilaporkan. Rwanda memperketat pengawasan di wilayah perbatasan, sementara Uganda juga mengkonfirmasi kasus Ebola setelah seorang pelancong dari Kongo meninggal dunia.
Je viens de l'apprendre. Alors, l'Ebola, c'est un virus très très dangereux. Si on fermait, c'est pour la protection de la population. Je ne vois pas d'inconvénient. Sauf que l'information n'a pas circulé. Parce que si j'avais cette information, je ne pouvais pas me déplacer pour aller à la Grande Barrière.
Nilikuwa nalamkia ku Grande Barriere, kuko makoli nipasha enda kamata Gisenyi. Nimefika ku frontiere, mimi nakutana frontiere inafunga. Alors je me suis posé ma question, mimi nasema ni juu ya nini? Bon, contexte tuko naishi kwanza nikaogopa. Mais en fait de compte nikapata mtu mmoja pale akakia niexpliquer kama ni problème ya kuko kushakuwa deja mgoma ka suspect ya Ebola. Njo yenye ilituma banafunga frontiere. Basi tellement que balikuwa strict, nikakuwa obligé nikarudi. Ni kuogopa. Alafu na il faut kuambia population yote tuogope kusudi tuweze kurespecter ma mesure barrière ili tuweze kukase hii magonjwa yenyewe nakuya. Tujikaze kabisa turespecte mesure barrière pour que tuéradique hii magonjwa vraiment iishe irudie juu haiko magonjwa mzuri kwetu sisi yote.
Tunashangaa kwanza tu ilikuwa brusque, hawakutuambia, hawakuprépare mtu. Tulishangaa ilikuwa brusque, wanatuambia tunafika kutuona, wanatuambia turudie kuna kuvuka.
Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Xtend sekarang.